Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 13 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Kadri ya liturujia, masomo yetu tunasoma kutoka ule mwaka wa kwanza, na somo la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 5 mstari ule wa 8 hadi wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa 28 hadi ule wa 34. Wapendwa wana wa Mungu, kadri ya masomo yetu ya leo, ningependa tutafakari neno hili, damu nzito kuliko maji. Wapendwa wana wa Mungu, usemi huu damu nzito kuliko maji unajidhihirisha katika tafakari ya masomo yetu ya leo. Kwa maana nyingine, chako ni chako tu, hata kama kinadharaulika au kudharauliwa. Mama mzazi aliyepata uchungu wa kuzaa na baadaye mtoto yule akawa na tabia mbaya, mfano wizi wa kupindukia. Mama huyu kwa vile ni mwanawe hawezi kamwe kumkana. Ni afadhali afe na mwanaye akiwa anachoma moto kuliko kumkana. Katika somo la kwanza, yani Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 21 mstari ule wa 5 na mstari ule wa 8 hadi ule wa 20, tunaona hali hiyo ikimtokea Ibrahimu baada ya kauli ya Sara mkewe kutomtaka mtoto wa Hajiri, Ishmaeli. Maneno ya Sara ni mazito sana na yasiyokuwa na chembe ya uzazi na upendo ndani yake. Sara anamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Mwanzo ile sura 21 mstari ule wa 10. Tuelewe kwamba mwana huyu wa mjakazi, yani Ishmaeli, halikuwa kusudi la Ibrahimu kuwa na mtoto nje ya ndoa yake. Ni Sara huyu huyu aliyemshawishi Ibrahimu kutembea na Hajiri ili amzalie mtoto baada ya kuona umri wake umesogea. Ibrahimu anafadhaika sana kwa kitendo hiki cha mkewe Sara. Hata hivyo, ikiwa yote ni mpango wa Mungu katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, pasipo njia ya Mungu hufanya njia. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 10 mstari ule wa 13. Mungu analifumbua fumbo hili kwa Ibrahimu na kusema, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Mwanzo ile sura 21 mstari ule wa 12. Fumbo la Mungu kati ya Sara, Hajiri na Ibrahimu ni kwamba katika Isaka uzao wa Ibrahimu utaitwa. Hapa ndipo kwenye mtego na mkono wa Mungu. Mara nyingi Mungu anaweza kufanikisha mambo yake kwa njia ya pekee, na wakati mwingine si rahisi kufahamu kwa akili zetu kama binadamu. Kwa upande wetu binadamu, kuelewa mafumbo mazito kama haya, twahitaji utulivu wa ndani. Ni katika utulivu Mungu hujidhihirisha. Mfano, Mungu anajidhihirisha kwa nabii Isaya kwa namna hii, naye anamwambia, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Na tazama, Bwana akipita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele ya Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Kitabu kile cha kwanza cha Wafalme ile sura 19 mstari ule wa 11 hadi ule wa 12. Tunapopatwa na jambo la kutuhuzunisha moyo, narudia, tunapopatwa na jambo la kutuhuzunisha moyo hupitia hatua mbalimbali kama upepo wa nguvu, tetemeko la nchi na moto. Katika hali hizi zote, yaani za uchungu na hasira, Mungu hawezi kamwe kujidhihirisha ndani yako. Hivyo katika hali kama hiyo ya kupasa kutulia na kutokufanya chochote zaidi ya kutafakari hali hiyo. Kwa maana nyingine, usifanye maamuzi yoyote ukiwa katika hali ya hasira. Mwisho wa hasira yako, maumivu uliyoyafanya au maamuzi uliyoyafanya katika hali hiyo ya hasira yatakugharimu maisha yako na hali yako. Ibrahimu hakuchukua taharuki ya kumlaumu mkewe Sara kwa kitendo kile kisichopendeza. Ibrahimu anazama katika tafakari, na katika sintofahamu hiyo Mungu anajidhihirisha. Mungu hamtupi mja wake hata mara moja. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu, hata kama kwa namna tulivyo iliwashangaza watu au bado inawashangaza wale tunaoishi nao ambao wanatushangaa au kutudharau. Kuzaliwa kwako hakutokana na makosa wala bahati mbaya, na maisha yako si tokeo la bahati tu ya asili. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakupanga kukuzaa, lakini Mungu alipanga. Mungu hajashangazwa hata kidogo na kuzaliwa kwako. Kwa kweli, alitegemea uzaliwe. Hapo zamani kabla hujatungwa mimba na wazazi wako, ulitungwa katika mawazo ya Mungu. Alikufikiri kwanza. Si jambo baya wala bahati au tukio la bila kutegemewa kwamba wewe unapumua kwa wakati huu. Uko hai kwa sababu Mungu alitaka kukuumba. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana atatimiza kusudi lake kwangu. Zaburi ya 138 mstari wa 8. Hivyo ni kwa mtazamo huu Mungu ana mpango na Ishmaeli. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Maneno haya Mungu anamwambia Ibrahimu, Mwanzo ile sura 21 mstari ule wa 13. Kwa maana nyingine, Ishmaeli ni damu ya Ibrahimu, hivyo si vizuri Ibrahimu kumtelekeza Ishmaeli. Wapendwa wana Mungu, damu nzito kuliko maji. Somo la Injili ya leo, yaani kutoka mwinjili Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 28 hadi 34, tunaona ni kwa namna gani mapepo wanatambua mamlaka ya Yesu na kuweweseka. Mapepo wanapohisi uwepo wa Yesu, amani yao yote hutoweka. Hili ndilo lile jina lililopita majina yote, na kwalo hakuna nguvu za kuzimu zinazoweza kustahimili kishindo chake. Maandiko yanatuambia Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, utoke huyu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 18. Ni kwa namna hii mapepo yanakiri jina la Yesu na mamlaka yake. Ndiko anatuambia, na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Injili Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 29. Uwepo wa Mungu ni mwanzo na mwisho wa vyote, yaani Alfa na Omega. Katika maana hii, wanachojitetea hawa mapepo kuhusu muhula wao hakina maana yoyote kwa uwepo wa Mungu. Taratibu za Mungu haziingiliwi na roho yoyote ile au kiumbe chochote kile. Ikiwa hivyo, huyu siye Mungu mwenye mamlaka, yaani Alfa na Omega. Ufunuo ile sura kwanza mstari wa 8, sura 21 mstari wa 6 na sura 22 mstari ule wa 13. Mamlaka ya Kristo ni mamlaka ya milele kwa sababu maandiko yanatuambia vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mwinjili Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Ni ukweli usiotia shaka kwamba wengi tunajiuliza kwa nini basi Yesu anayaruhusu yale mapepo yawaingie wale nguruwe na kusababisha hasara kubwa kwa yule mfugaji. Kwa nini Yesu asingetumia njia nyingine? Na huyu anayejikwamua katika mazingira magumu kimaisha na kimapato kwa njia hii ya ufugaji asipate hasara? Wapendwa wana wa Mungu, tunarudi pale pale kwamba damu nzito kuliko maji. Yesu Kristo amekuja kumweka binadamu huru kutoka vifungo vya dhambi. Uhai wa binadamu ni lengo la kwanza na makusudi ya Mungu na uumbaji wake wote. Ukisoma Isaya ile sura 45 mstari wa 18. Binadamu ni mtawala wa viumbe vyote na kuviendeleza. Binadamu akiwa kiumbe shirikishwa cha Mungu katika uumbaji wake wa pili. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26. Hivyo Yesu kuwaruhusu wale pepo kuwaingia wale nguruwe kumelenga hadhi hii aliyopewa binadamu. Mungu hawezi kuacha sura na mfano wake upotee bure. Hivyo Yesu anayaruhusu yale mapepo na kusema, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Injili Mathayo ile sura ya 8 mstari ule wa 32. Hadhi aliyo nayo binadamu ni kubwa sana mbele ya uso wa Mungu. Yesu analisema jambo hili na kutufunulia kiu yake juu ya nafasi na uwepo wetu mbele ya Mungu. Yesu anasema, je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliki hata mmojawapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Ndugu yangu, swali ni hili: Kwa nini wajidharau basi na kujiona hufai mbele za hao wanaokuzunguka na kukudharau? Elewa jambo hili. Yesu mara zote anakuambia hivi, nakupenda kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu, na ndiyo maana sikuona aibu kufa kifo cha aibu kwa sababu yako. Kwa tendo hili Yesu alilolifanya, kuwaruhusu mapepo kuwaingia wale nguruwe, watu wa kijiji kile hawakumwelewa. Watu wale walijawa hofu na furaha. Furaha kwa sababu ya tendo lile la kimungu la watu wale kupona, na hofu kwa sababu hawakujua ni jambo lipi lingine baya litakaloweza kutokea kwao kama mtu huyu ataendelea kuwa kijijini pale. Kama kwa muda mchache tu nguruwe wale wote walipoteza uhai, itakuwaje mtu huyu akiendelea kukaa nasi hapa kijijini kwetu? Wakasema ni shida. Hivyo maandiko yanatuambia, na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Mwinjili Mathayo ile sura 8 mstari wa 34. Ndugu yangu, huyu ndiye Yesu anayetupenda upeo bila kipimo. Tumsifu Yesu Kristo. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Mwinjili Mathayo ile sura 8 mstari wa 32. Tuombe. Ee Yesu, asante kwa kunipenda kama nilivyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu uliofikwa na habari hii, usiache kuishare kwa wengine, kwa sababu furaha ni kama kikohozi, hauwezi ukazuia. Pili, like, subscribe na comment, lakini zaidi tusiache kuumega mkate pamoja. Nikutakie Jumatano njema. Asante.